Swala dogo, lakini mbona mnataka kulifanya kuwa kubwa?
Bosi, tumejaribu kila mbinu ili tuweze kufanikisha, lakini wapi? Pale ndani kuna vizuizi.
Bosi, asemayo kaka hapa ni ya kweli kabisa.
Okay, sawa. Wajua tulitoka mjini kwa ajili ya hizi mali na naona tunaelekea kufeli.
Hapana, bado tunayo nafasi.
Nafasi kama gani tena? Si mnasema hamna njia nyingine?
Ipo bosi. Mimi naonelea tumpigie simu Malkia.
Kwa dhumuni lipi? Wajua Malkia akisikia hizi taarifa tutakosa hadi mishahara yetu.
Sasa tutafanyaje bosi? Na Malkia ndio suluhisho letu la mwisho.
Okay, sawa, nimewaelewa. Hello. Hello.
Naam, hello.
Mambo vipi Malkia?
Safi tu. Vipi George, mshafanikisha?
Hapana, bado hatujafanikisha. Tunahitaji msaada wako.
Nilijua tu hiyo itatokea. Okay, sawa, nipeni wiki moja.
Sawa, tunakusubiria.
Wala msijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Vipi? Umeendaje?
Malkia anadai tumpatie wiki moja. Atakuwa amefika. Tunahitaji tuwe makini kwa hili jambo, kwa sababu ni muda mpaka sasa hatujafanikiwa.
Sawa, tumekuelewa bosi.
Sawa, tunaweza tukasema.
Ah, ah, yeah. Ah, oya vituko vya mapacha vinatuacha njia panda. Oya vituko vya mapacha vinatuacha njia panda.
Kaka, kusema kweli nimechoka na mateso ninayopitia kutoka kwa wale vijana. Naona nikiacha kazi.
Wasemaje wewe? Hivi unajifikiria unapoongea? Na unajua ni adhabu kiasi gani utapata kwa Malkia?
Sasa tutafanyaje? Haya maisha tunayoishi sio mazuri, tunatapeliwa tu kila kukicha. Mimi siwezi tena.
Okay, wewe shobokwa tu, lakini majibu yake utayapata.
Ah.
Umeniitia nini kaka? Kwa maana ni muda sasa tangu nilipofika umenyamaza kimya. Pili, bila shaka unajua fika haya mazingira yako siyapendi tena, haswa haswa wanao.
Sawa, nimekuelewa na kukusikia pia, lakini lengo na dhumuni langu la kukuitia hapa sio kulombana, ila kuna mambo ambayo tunataka kuweka sawa.
Okay, sawa. Mambo gani hayo?
Kijiji chetu kimevamiwa na matapeli.
Apostle, we hear of this.
Naona kaka umeanza kuingilia uraibu. Eti matapeli? Tangu lini hiki kijiji kikawa na matapeli?
Sema yote hayo, lakini nimekuita ili tupate kushirikiana juu ya hili swala, kwa maana sisi ndio vijana wenye nguvu wenye tumebaki hapa kijijini.
Sawa, nimekuelewa kidogo, na pia samahani kaka kama nitakuwa nimekukwaza.
Wala usijali.
Kaka, wewe sio mtu wa hasira, lakini ukikasirika kama chui vile.
Wala usijali, hiyo pia niliacha. Nilijifunza kuishi na watu vizuri, hata ndio maana hata ukinijia juu mimi natulia na kucheki tu na kuona kama kawaida.
Ama kweli wewe ni wa ajabu. Sasa nataka nijifunze kutoka kwako.
Wacha hizo. Da, naona wanangu wapo karibu kufika sasa.
Sitaki kuwaona kabisa, wacha niondoke.
Haraka hivi, usingoje chajio.
Asante, tutaonana kaka.
Sawa, kwa heri, salimia nyumbani huko basi.
Haya bwana, ushinde salama.
Oya vituko vya mapacha vinatuacha njia panda. Oya vituko vya mapacha vinatuacha njia panda. Babu babu we usijali, dokumenti zitokwenda mbali. Babu babu we usijali, dokumenti zitokwenda mbali. Mashati kaka nifanyeje? Omi wana
Da, hivi amechelewa wapi huyu? Mbona hatokei? Ama ananichiti, tamchapa manati.
Apostle, we hear of this.
Ndo yule. Asante Mungu wangu, ndo huyo anakuja.
Mama, poa.
Vipi, mbona leo umekawia kufika?
Kazi zilikuwa nyingi, ndio maana sijafika mapema.
Sawa, na kidogo tu unitoe kwenye mudi.
Wewe naye unapenda kujipa stress.
Ujana ni moshi na ukipita tu haurudi tena.
Apostle, we hear of this.
Una maneno wewe.
Tuondoke zetu
Tunaenda wapi leo?
kumtembelea babu, anataka kukuona.
Sawa, twende, lakini sio mbali na hapa.
Wala sio mbali.
Vituko, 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 vituko. Ona vituko vya mapacha kwenye ndoa wanatia doa, wanaharakati za kuoa. Kwenye ndoa wanatia doa, wanaharakati za kuoa. Oya babu we usijali, manati yetu iko imara, mtaani watatukoma, malkia pia atakoma.